Michezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamis ya Juni 22, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Katika mchakato wa kupunguza wachezaji baada ya msimu kumalizika, klabu ya Simba imeendelea kutoa mkono wa kwaheri kwa nyota wake wa kimataifa baada ya kufikia makubaliano ya kuachana na kiungo mshambuliaji raia wa Nigeria Nelson Okwa aliyejiunga na Simba msimu uliopita akitokea Rivers United ya Nigeria. Baadaye walimtoa kwa mkopo kwenda Ihefu ya jijini Mbeya. Nayo klabu ya Yanga imeachana na winga wa kimataifa wa Ghana Bernard Morrison Father Bernard baada ya kufikia makubaliano ya kutoongeza mkataba, huku Azam FC baada ya kupiga fagio refu jana wameongeza mkataba wa miaka 3 na nahodha wake Sospeter Bajana hadi 2026. Na kiungo mshambuliaji wa Singida Fountain Gate FC Ibrahim Ajib ameanza rasmi mazoezi mepesi ya uwanjani baada ya kukaa nje ya uwanja kwa kipindi cha miezi miwili kwa jeraha la kifundo cha mguu alilolipata kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika. Akizungumza na EastAfricaTV, Ajibu amesema majeraha aliyoyapata kwa kiasi kikubwa ndiyo yalisababisha ashindwe kung'ara kwenye ligi iliyomalizika, huku akisema anaamini msimu unaokuja utakuwa mzuri kwake baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yanamkabili. Ikumbukwe Singida Fountain Gate FC itashiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Luis Suarez amefikiria kustaafu kucheza soka baada ya kitu gani? Najibu ni Luis Suarez amefikiria kustaafu soka baada ya kupata maumivu ya goti. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Drake Willy, Justin Matiko na Jafari Kigono. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Diego Cocca alikuwa kocha wa Mexico kwa muda gani? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, mshambuliaji wa Ujerumani Ilkay Gundogan amefikia makubaliano ya kusaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya FC Barcelona utakaodumu hadi mwaka 2025 ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na Manchester City. Gundogan alipata ofa kadhaa kutoka Uarabuni, ofa ya kuongeza mkataba na Manchester City na pia ofa kutoka Arsenal, lakini amechagua kujiunga na Barcelona. Na kiungo Toni Kroos ameongeza mkataba mwaka mmoja kuendelea kusalia Real Madrid hadi mwaka 2024, huku klabu ya Arsenal ikitaraji kumalizana na Kai Havertz na kufanya vipimo vya afya muda wowote kuanzia sasa. Na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza kumfungia michezo 4 ya michuano ya shirikisho hilo kocha wa AS Roma Jose Mourinho kutokana na kitendo chake cha kumtolea maneno machafu mwamuzi Anthony Taylor aliyechezesha mchezo wa fainali wa ligi ya Europa dhidi ya Sevilla. Baada ya mchezo huo ambao Sevilla walishinda kwa mikwaju ya penalti 4-1, Jose Mourinho alionyesha kuchukizwa na maamuzi ya mwamuzi huyo na kumtuhumu kutochezesha kwa uadilifu na hata kuamua medali yake ya fedha kuigawa kwa shabiki. Kwenye touchline leo tunaangazia baada ya Bernard Morrison kufikia makubaliano ya kutoongeza mkataba na klabu yake ya Yanga.
Thank you winga hatari Bernard Morrison. Mkataba wake umemalizika. Kulikuwa kuna utata kidogo, ilielezwa alisaini kandarasi ya miaka 2 alipotoka Simba, lakini kwa sasa msimu mmoja tu umetosha. Kimafanikio ya timu amefanikiwa, amepata kombe la ligi kuu NBC, kapata medali ya fainali ya CAF Confederation, kapata kombe la TFF Azam Sports, ngao ya jamii. Lakini kwa upande wa dakika za kucheza kufanikiwa sana. Kwenye ligi kuu NBC michezo 30, yeye kacheza michezo 7 na dakika 87 peke yake, lakini amefunga goli 5 na assist 3, involvement ya goli 8 kwenye wastani wa mechi 8. Kimataifa michezo 12 Yanga aliyocheza, yeye kacheza michezo 4 lakini kwa dakika 72 peke yake, wastani wa mchezo mmoja, lakini amefunga goli 1. Kwa hiyo Bernard Morrison alionekana na msaada, lakini ni mdogo kutokana na kucheza muda mchache. Kwangu nadhani ni sahihi kuachana naye kutokana na tabia zake za nje ya uwanja na kucheza kwa moods. Akiwa on ndo anacheza.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.